Kipindi cha Simamia Tamu, na leo hii tuko katika soko la Kabanga, soko la Jumamosi. Mama, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Rebeka.
Rebeka, wewe ni mkazi wa wapi?
Wa humu humu Kabanga.
Nanasi kama hiyo unauza shilingi ngapi?
Moja.
Ah, 1000. Hivi unalima mwenyewe au huwa unanunua sehemu?
Nanunua sehemu.
Hivi kama hiyo kwa kule shamba unaipata kwa shilingi ngapi?
Kwa 700.
Kwa 700, kwa faida yako 300. Hivi ni changamoto gani ambazo labda pengine huwa unazipitia unapokuwa unafanya biashara zako hizi? Maana tunaona una bidhaa tofauti tofauti. Changamoto ambazo unazipitia.
Changamoto unaweza kulangua kama nyanya, nyingine zinaharibika kama hoho zinaharibika au karoti zinaharibika, unafaidika hapo tu kidogo.
Na tunaona leo ni siku ya Jumamosi. Inapotokea labda pengine umeuza halafu vitu vikalala, unaenda navyo nyumbani au unaenda kuviuzia sehemu nyingine?
Naenda navyo nyumbani. Kana naenda soko ikifika sehemu nyingine naenda kuuza.
Sasa kama hivi vinaweza vikakaa kama siku ngapi?
Kama wiki.
Haya, asante sana. Mtazamaji wa Simamia TV, tunaendelea na maemezi hapa, tunaendelea kununua na hapa tumefika kwenye mbivu. Ndizi mbivu anasema. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Unaitwa nani?
Naitwa Pelajia Jiradi.
Pelajia, wewe mkazi wa wapi?
Wa Kabanga.
Tunaona hapa kuna ndizi wanaita mbivu eh? Unauzaje?
Na zipo za 300-200 na nyingine 600-500 na hizi ndogo 500-200.
Hizo zinaitwaje vile?
Hizi zinaitwa ndizi ndogo.
Ndizi ndogo?
Sukari.
Ndizi sukari. Maanake ni tamu sana.
Za asili, yaani asili ya zile za zamani.
Ah, ni za kiasili, sio zile za kisasa.
Jina la Kiruga. Zipo hizi hapa, kwa Kiruga zinaitwa marasene na hizi zinaitwa kisasa.
Hizi ndo za kisasa.
Hizi ndio za kisasa.
Hivi hizi unalima mwenyewe au kuna sehemu ambapo unachukua?
Mimi nalangua, ila wengine wanalima na sisi tunaenda tunalangua mikungu.
Sasa tunaona hizi ni kama ni bidhaa ambayo inaoza. Sasa labda pengine unapokuwa umeuza kama leo afa hazijaisha, unazipeleka wapi?
Napeleka kwenye soko nyingine. Zikibaki tu natupa kwenye jalala kwa sababu nakuwa nimepata hasara.
Ni changamoto gani ambazo unazipitia unapokuwa kwenye hii biashara yako?
Sisi hatuna changamoto, maana sisi wenye biashara ndogo ndogo hatuna changamoto yoyote.
Kila kitu kiko sawa.
Kila kitu kiko sawa. Kila kitu kiko sawa. Hata hawa watendaji wakija ukakuta tuna biashara ndogo, wanapita wanaenda kwenye biashara kubwa.
Shukrani sana. Mtazamaji wa Simamia TV ambaye pia umefuatilia kipindi cha Simamia Tamu kutokea hapa katika soko la Kabanga, soko la Jumamosi ambalo kila Jumamosi wafanyabiashara wanakuwepo katika eneo hili. Jina langu mimi ni Uncle G, lakini nyuma ya kamera yuko Mwafrika. Endelea kutazama Simamia TV na Simamia.com. Naamini umewasikiliza vizuri sana wale ambao wameweza kuzungumza kutokea katika soko hili. Asante sana.